Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa azimana wa mustafana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulullah as-sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu zangu Waislamu, kuna kitabu kinaitwa The Protocol of Yahudi. The Protocol of Yahudi. Kwa Kiarabu kinaitwa Protokolati Yahudi. Hichi kitabu wakati niko chuo kikuu, mmoja kati ya maprofesa wa Azhari alituambia tafuteni kitabu hiki. Maana yake ni nini? Maana yake unapozungumzia The Protocol of Yahudi, unazungumzia mikakati 24 ambayo Mayahudi walikaa chini na kuiandika kwa niaba ya kuja kuutawala ulimwengu. Takriban kila mwaka nimekuwa nikikirejea kitabu hichi zaidi ya mara 5. Na kishindo cha jana kitabu hichi nimekuta kimeanza kuondolewa kwenye intaneti. Kwa maana nyingine ni siri iliyofichuliwa ya mikakati ya Mayahudi ya kuja kuutawala ulimwengu. Baada ya kugundua kwamba siri hii imefichuka, sasa wanaamua kuanza kukiondoa kitabu hiki ili tusiweze kujua namna gani ulimwengu unapotakiwa kwenda, namna gani ulimwengu unavyotakiwa kuwa. Sasa katika kitabu hiki, miongoni mwa kanuni zake walizoweka, kanuni ya kwanza ilikuwa ni kukamata Baraza la Umoja wa Mataifa. Si tunaelewana vizuri eh? Kukamata Baraza la Umoja wa Mataifa, Al-Majlisul A'la lishuuni al-Umam al-Muttahida, kukamata Baraza la Umoja wa Mataifa, sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, unapokamata Baraza la Umoja wa Mataifa na kuliunda, ina maana wewe ndiye ambaye utakayekuwa na sauti juu ya mataifa mengine ulimwenguni. Ina maana rai yoyote ambayo utakayoianzisha, kwa kuwa tayari umekwisha kamata na una wanachama wengi waliojiunga katika nini? Katika baraza hilo, ina maana utapitisha rai yako. Sehemu ya pili katika mkakati wao ni kukamata vyombo vya habari. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo mpaka leo tunavyozungumza, vyombo vyote vikubwa vya
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa azimana wa mustafana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulullah as-sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Ndugu zangu Waislamu, kuna kitabu kinaitwa The Protocol of Yahudi. The Protocol of Yahudi. Kwa Kiarabu kinaitwa Protokolati Yahudi. Hichi kitabu wakati niko chuo kikuu, mmoja kati ya maprofesa wa Azhari alituambia tafuteni kitabu hiki. Maana yake ni nini? Maana yake unapozungumzia The Protocol of Yahudi, unazungumzia mikakati 24 ambayo Mayahudi walikaa chini na kuiandika kwa niaba ya kuja kuutawala ulimwengu. Takriban kila mwaka nimekuwa nikikirejea kitabu hichi zaidi ya mara 5. Na kishindo cha jana kitabu hichi nimekuta kimeanza kuondolewa kwenye intaneti. Kwa maana nyingine ni siri iliyofichuliwa ya mikakati ya Mayahudi ya kuja kuutawala ulimwengu. Baada ya kugundua Hii imefichuka, sasa wanaamua kuanza kukiondoa kitabu hiki ili tusiweze kujua namna gani ulimwengu unapotakiwa kwenda, namna gani ulimwengu unavyotakiwa kuwa. Sasa katika kitabu hiki miongoni mwa kanuni zake walizoweka, kanuni ya kwanza ilikuwa ni kukamata Baraza la Umoja wa Mataifa. Si tunaelewana vizuri eh? Kukamata Baraza la Umoja wa Mataifa, Al-Majlisul A'la lishuuni al-Umam al-Muttahida, kukamata Baraza la Umoja wa Mataifa, sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, unapokamata Baraza la Umoja wa Mataifa na kuliunda, ina maana wewe ndiye ambaye utakayekuwa na sauti juu ya mataifa mengine ulimwenguni. Ina maana rai yoyote ambayo utakayoianzisha, kwa kuwa tayari umekwisha kamata na una wanachama wengi waliojiunga katika nini? Katika baraza hilo, ina maana utapitisha rai yako. Sehemu ya pili katika mkakati wao ni kukamata vyombo vya habari. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo mpaka leo tunavyozungumza, vyombo vyote vikubwa vya